Mheshimiwa Magdalena Hamis Sakaya atafuatiwa na Mheshimiwa Alex Raphael Gashaza. Mheshimiwa Rashid Mohamed Chuachua ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kunipa nafasi nami niweze kuchangia hotuba ambayo iko mbele yetu, na nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi ya kuweza kusimama tena kwenye bunge lako tukufu. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Naibu Spika, pia naomba pia niungane na wabunge kupongeza kazi ya REA inayofanyika maeneo mbalimbali ya kuweza kuongeza juhudi za umeme hapa Tanzania. Wakati Mheshimiwa Waziri anazindua REA awamu ya tatu mwaka 2017, Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza alisema kwamba itaenda spidi, kwa maana alisema hata kwa wakandarasi aliyokuwa anapa maagizo, lakini pia kwamba ile REA awamu ya tatu itakwenda mpaka kwenye vitongoji, tofauti na REA awamu ya kwanza na REA awamu ya pili. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, REA hii awamu ya tatu kwanza inakwenda taratibu sana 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 sana. Na pamoja na kuwa Mheshimiwa Waziri anatembea maeneo mbalimbali, lakini akishafika kule akitoka bado spidi inakwenda slow vile vile. Jimbo langu la Kaliua, Mheshimiwa Naibu Spika, tulipewa vijiji 7 tu REA awamu ya tatu, lakini mpaka ninapoongea ni mwaka wa pili, kilichowaka umeme ni kijiji kimoja tu na imewekwa transformer moja tu. Vijiji vingine vitatu wamepeleka nguzo, nyaya bado, na vijiji vingine vitatu bado kabisa hawajafika. Sasa kwa spidi hii tunayoenda nayo Mheshimiwa Waziri, itachukua miaka mingapi hata hivyo 7 tu kukamilika, achana na vingine ambavyo bado. Kwa hiyo naomba spidi ya REA bado ni ndogo. Fedha hii ya REA ni ring-fenced, iko pale, haifanyi kazi nyingine, lakini spidi imekuwa ni ndogo sana. Kila siku kuna vikwazo. Kwanza walikuwa wanasema ni nguzo, nguzo zikija wanasema ni nyaya, nyaya zikija wanasema ni transformer. Kwa hiyo kila siku ni matatizo. Naomba Mheshimiwa Waziri, spidi ile ambayo ulikuwa umeanza nayo mara ya mwanzo kushinikiza kwamba wakandarasi wafanye kazi kwa muda, wafuatiliwe wafanye kazi kwa muda. Mwaka jana akasema ni mvua nyingi, mwaka huu mvua zipo nyingi. Kwa kweli tunasikitika kwamba spidi ya REA ni ndogo, pamoja na kuwa fedha ya REA iko ring-fenced, kazi yake ni hiyo moja tu. Lakini swala la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ndani ya wilaya ya Kaliua umeme umekuwa ni kizungumkuti, imekuwa ni kimulimuli. Mheshimiwa Waziri, kwa siku, kila siku ya kwa Mungu, hata leo tunakosa umeme masaa 6 mpaka 8 kila siku. Kwa hiyo kwa maana nyingine ule uwepo wa umeme hauonekani. Maana uwepo wa umeme usaidie jamii kunufaika, mashine zifanye kazi, welding wafanye kazi, saluni zifanye kazi, vile viwanda vidogo vidogo vifanye kazi. Sasa kama anafua kwa siku kwa muda wa masaa 8 kwa siku hauna faida. Mheshimiwa Waziri, tulikuwa na shida ya nguzo kwenye maeneo maeneo ambayo ni mbuga. Ukaagiza tangia mwaka jana zibadilishwe, mpaka leo shida ya Kaliua katika umeme iko pale pale. Mpaka hivi ninavyoongea leo, kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 8 walikuwa wana umeme. Na huo ndio utaratibu, hiyo ndio historia ya Kaliua. Mheshimiwa Waziri, umeme ni maendeleo, umeme ni uchumi. Leo umeme, uchumi wetu hauwezi kupanda kama vijana kwa masaa 8 kwa siku hawafanyi kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, lingine ni swala la kujenga vituo vya substation. Kwenye bajeti ya mwaka jana Mheshimiwa Waziri alituambia kwamba vinajengwa vituo viwili kati ya Kaliua na Urambo na Urambo na Uvinza na Kaliua na Uvinza. Na nina imani kabisa inawezekana kujengwa kwa substation ukaweza kusaidia angalau umeme labda wakapokelea pale kwenye ile substation ukawa umeme wa uhakika. Naomba vile vituo Mheshimiwa Waziri havikujengwa kwenye bajeti ya mwaka jana. Mwaka huu unavyokuja kuwind hapo utuambie mwaka huu vitajengwa, ili angalau tuweze kuondokana na shida ya umeme. Leo umeme ni uchumi, lakini kwa mwendo tunaenda nao Kaliua na maeneo ya Urambo na maeneo mengine bado hatuoni faida kubwa sana, kwa sababu tunaona nguzo tu na nyaya, lakini umeme hautumiki kama inavyotakiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, swala lingine Mheshimiwa Naibu Spika ni swala la Mheshimiwa Waziri amekuwa anatamka hapa bungeni, nje ya bunge na hata ndani ya bunge, kwamba pale REA inapoishia TANESCO ipeleke umeme kwa shilingi 27,000 vijijini, lakini hilo halitekelezeki, halitekelezwi. Sasa sielewi kwamba maagizo haya hayajapewa TANESCO. Wilaya ya Kaliua tuna zaidi ya watu 160 wameomba wafungiwe umeme, wamefanya wiring, hawapelekewi umeme na fedha 27,000 wanayo, lakini namba TANESCO wanasema kwamba lazima kuwepo na nguzo. Mheshimiwa Waziri, inakuwa ni double standard. Kama REA imepeleka umeme mpaka eneo fulani, alafu kuanzia pale mwananchi anaambiwa alipe nguzo 338,000, kama ni nguzo mbili 480,000, nguzo tatu kama ni nguzo tatu 900,000, wakati mwenzake hapa jirani tu kafungiwa umeme kwa 27,000. Hiyo ni double standard. Naomba Mheshimiwa Waziri utuhakikishie unapokuja kuwind up kesho hapo umeme, utuambie namna gani wananchi wa vijijini maeneo ambapo REA imeishia wanaweza kupata umeme kwa gharama ile ile unayosema kila siku 27,000, kwa sababu ni haki ya kila mmoja kuweza kupata umeme kwa bei ambayo ni standard na ambayo itakuwa ni haki kwa wengine. Mheshimiwa Naibu Spika, imekuwepo tatizo lingine kwenye swala la uwekezaji kwenye sekta ya mafuta. Tumekuwa tunalalamika kwamba kuna vikwazo vingi vingi kwenye masuala ya uwekezaji hapa Tanzania, kwenye maeneo mbalimbali, hata kwenye sekta ya mafuta pia lipo tatizo la uwekezaji. Mheshimiwa Naibu Spika, unapotaka kuwekeza kwenye sekta ya mafuta, aidha kujenga kituo cha mafuta, kuna milolongo mingi sana ya kupitia, na pia kuna vibali vingi sana vya kupitia. Ukianza na NEMC wanachukua mwaka, ukienda halmashauri unaomba kibali miezi 6, ukitoka tena Mheshimiwa Naibu Spika, ukitoka kusema uende EWURA miezi 6, ukitoka EWURA useme uende OSHA miezi 6, miaka miwili na nusu unahangaika tu na kibali hujakipata uanze kujenga. Kwa mwendo huu mwekezaji yoyote aliyejiandaa ataweza? Hawezi. Kwa hiyo tunaomba kuwepo na ile tunasema kama ni one stop center, kama ni masuala yafanyike kwa pamoja, ili mtu anapokuwa na lengo la kuwekeza aweze kuwekeza kwa kirahisi, aendelee kwa sababu uwekezaji ndio uchumi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, swala lingine pia ambalo liko ni tatizo ni faini kubwa sana zinazopigwa watu wa mafuta. Na sekta hii unakuta sasa wale ambao ni wakubwa ndio wanaweza kuwekeza tu, wale wadogo wanaojichomoza hawawezi, sababu mtu mkubwa ana mitaji mikubwa, anaweza huku anasubiri vibali huku anaendelea mambo mengine. Yaani kwa yule ambaye anayechipukia, ambapo ndio tunaowalenga Watanzania wa chini wenye uwezo mdogo waweze kunyanyuka, wanakwama. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, tunaomba wakati mwingine kuna faini kubwa sana zinapigwa kiasi kwamba mtu ana mtaji wa milioni 10 anapigwa faini milioni 20, umemuulia pale pale na bado unamdai. Faini tunakubali ziwepo pale mtu anapofanya kosa, lakini faini ziendane na hali halisi, kwa sababu tunapenda hao wenzetu ambao ni wa chini pia waweze kunyanyuka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanachangia uchumi na ni sehemu ya maendeleo ya taifa lao. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, swala lingine ni hizi criteria za makampuni ya mafuta au criteria za watu wanaofanya biashara za mafuta. Tumekuwapo na tumekuwapo na criteria mbalimbali. Kuna watu wanaitwa kodo, kuna wengine wanaitwa dodo, na wengine Naibu Spika wale wa chini kabisa. Unakuta mtu ambaye anaagiza mafuta kwa jumla, anauza mafuta kwa jumla, na yeye pia anaruhusiwa tena kwenda kuuza kwa rejareja. Kwa hiyo wale wanaoagiza mafuta kutoka nje wanakuja wanawauzia makampuni madogo madogo, na wenyewe pia wanaruhusiwa pia kufungua vituo vidogo vya mafuta, wanauza rejareja. Kwa hiyo unakuwa una ile fair competition. Wakati huo umemuuzia mtu mdogo mdogo rejareja, pembeni yake wewe unakwenda kufungua tena unakwenda kufungua kituo kwa bei ya rejareja. Kwa hiyo wewe una faida kwa sababu kwanza ulishauza kwa jumla jumla, lakini pili una uwezo wa kupunguza bei kwa sababu tayari unapata faida mara mbili. Kwa nini wizara, Mheshimiwa Waziri, unaruhusu haya? Matokeo yake wale ambao ni wadogo hawawezi compete kwenye biashara, mara nyingi unakuta wameondoka. Na ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Mheshimiwa Waziri unakuta kuna mahali palipoona vituo labda 73, baada ya mwaka vimefungwa 5, kwa sababu wanaofungwa ni wale wadogo ambao wanashindwa kuingia kwenye kucompete na biashara. Tunaomba hizi criteria ziheshimiwe. Kama mtu anaagiza mafuta nje, Mheshimiwa Waziri, kama yeye ana uwezo wa kuagiza mafuta nje, ambaye ni mtu mkubwa, abaki kuagiza mafuta nje, Mheshimiwa Waziri. Wale ambao ni kodo wao waagize mafuta nje, akishamuuzia mwenzake na ile criteria nyingine waweze kuhakikisha kwamba wao wanawaachia kwenye sekta ile tena wauze. Wale wa chini kabisa kule ambao ndio koko waweze kuwa na uwezo wa kuweza kuuza pia.
Asante sana Mheshimiwa, kengele ya pili imeshagonga. Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana, asante.
Asante.